Zangu, nimesikia hapa kuna watu wanagombea, wengine ni wazee kweli kweli. Tuwaambie tu wazee wetu, halmashauri kule hatuendi kulea wajukuu. Halmashauri tunapeleka mtu wa kupeleka hoja za wananchi. Rais anayegombea sasa hivi aliyekuwa rais wa miaka 5 alinyang'anya miradi ya barabara akaipeleka TARURA. Leo hii ukiona kuna mambo hayaendi, mchawi wala uhitaji kutafuta mchawi nyuma ya nyumba yako. Mchawi ni Chama cha Mapinduzi. Na mimi naongeaga siku zote, kati ya watu waliotakiwa kuichukia Chama cha Mapinduzi ni nyie watu wa kaskazini. Jamaa alisema siku moja, akasema, ndugu zangu, haiwezekani tukapeleka maendeleo haya sehemu nyingine kama kaskazini, walishaendelea tayari, tupeleke maeneo mengine. Hakusema hivyo? Alishawakataa. Yaani kama kuna mtu yuko huko anaipenda CCM, mwambie unachelewa, unajipendekeza tu. Leo hii angalia watu waliopewa kesi ya uhujumu uchumi, wengi ni watu wa kaskazini huku. Sitaki kutaja makabila. Nilitegemea mtakuwa na hasira. Sio mtu anabebwa kwenye lori anapelekwa pale Himo kwenda kushangilia mkutano wa Kimei, hata kile kistika cha nani mpya hajakitoa. Tunasema sijawahi kuona mimi nani Mchaga mshamba. Wachaga wote watoto wa mjini. Mlisomesha watoto wenyewe akina mama, mlisomesha watoto wenyewe akina baba. Wala CCM sio watu wa kuwachezea michezo. Watoto wenu tumenyimwa ajira, tumebaki tuko nyumbani, wazee tunaongeza tu wajukuu nyumbani. Uongo? Leo hii anakuja kuomba kura tumpe ajira, tumwambie na yeye ajiajiri, miaka 5 inamtosha. Peoples! Ndugu zangu, kati ya watu walitakiwa kuwa na hasira ni nyie. Achaneni na vibaraka hawa. Wakina Kitila wana kesi ya uhujumu uchumi. Watu wameteswa, watu wanafilisiwa. Leo hii wanakuja na sera nyingine, wanaingia kupima viwanja vyenu. Uongo? Hamjaanza kulipia nyumba nyie? Si wamesema mnaanza kulipia nyumba? Nyerere tu mwenyewe alishindwa kuleta ujamaa kaskazini. Nyie ni mashahidi wazee. Leo Chama cha Mapinduzi wanakuja kuleta ujamaa katika ardhi hii. Tafsiri yake ni kwamba kama unalipia nyumba na wewe ni mpangaji, wala msiachiane kwamba mdogo wa mwisho akae nyumbani.